Tupo hapa kusikiliza kesi iliyofunguliwa na serikali dhidi ya Sophia, Diana, Magdalena na Deogratus. Kesi hii ni ya mauaji dhidi ya Michael Godwin Malosha.
Mheshimiwa Hakimu, naomba nimsimamishe Michael. Unasema wewe sio Michael. Wewe ni nani?
Mimi naitwa Twalibu, pacha yake na Michael.
Una uhakika wewe ni pacha wa Michael?
Sina uhakika, lakini
Mheshimiwa Hakimu, naomba nimlete mbele yako mtu ambaye ana uhakika kwamba watoto hawa ni mapacha.
Sawa.
Miaka 14 iliyopita nilikuwa naishi mtaa ambao anaishi kichaa ambaye ni Desiderio. Mimi sijabahatika kuwa na kizazi, lakini Desiderio alikuwa ni mjamzito, kwa nikawa mnyemelea kipindi ambacho anajifungua, na mtoto mwenyewe nilimwita Twaribu ambaye ni yule pale.
Deo aliniteka, lakini alipogundua kwamba mimi sio Michael akataka kuniua.
Alikula njama na mimi tumpeleke Twaribu awe kama Michael.
Na juzi alinituma niende nikamuue Hilary.
Napinga hoja Mheshimiwa Hakimu. Mimi naona bla bla tu kwa sababu hamna uthibitisho wote wala ushahidi wote unaothibitisha kuwa mteja wangu Bwana Deo ana mashtaka yote wala ana tuhuma zozote.
Kimya kimya. Hii ni mahakama, lazima iheshimiwe.
Mheshimiwa Hakimu, naomba nimnyanyue Sylvia aeleze mahakama ilivyokuwa. Sylvia, hebu eleze mahakama ilivyokuwa.
Deo alimpiga kinyago kichwani akafa.
Sylvia alimpiga kichwani Michael na kinyago akafa. Akanambia nimsaidie kuhifadhi mwili.
Kwenye buti. Alafu nikamwonyesha Diana.
Tukauzika nyuma ya nyumba.
Alinituma nimteke Sophia na nikaongea uongo kwenye familia ya Michael kwamba nimemwona Michael.
Mahakama itaamini vipi kwa wewe hujamuua Michael? Na kwa nini kutoa taarifa polisi?
Deo alinitishia kuwa ataniua, na Hilary angejua asingeniua.
Diana alisema
Tungekamatwa sisi tungesema, tungeeleza ukweli, lakini shida ni kwamba wasingetuamini kama ni ukweli, na wangeamini kwamba Sophia ndo amemgonga na gari.
Sylvia aliniomba sana nimfichie siri yake.
Mheshimiwa Hakimu, miongoni mwa watuhumiwa hawa anaongopa. Kati yao yupo aliyemuua Michael na amethibitisha hilo na ushahidi tunao.
Kama ushahidi upo, mimi naruhusu uonyeshwe.
Niliitega kamera ndogo sana ya Michael kwenye kinyago.
Mheshimiwa Hakimu, naomba niwasilishe kithibiti namba 1 chenye ushahidi wa kesi hii, na nina imani mahakama yako itatenda haki.
Oda, oda. Msikilizane. Mahakama hii tukufu imeridhika na imepitia kwa makini kabisa kidhibiti kilichotolewa na mwanasheria, na mahakama hii tukufu itakichukua huu uthibitisho kama ni moja ya ushahidi wa kesi hii ya mauaji.
Sylvia, una nini cha kuiomba mahakama?
Kama nitakutwa na hatia, basi ninaomba mahakama nipe adhabu ninayostahili.
Mimi naomba nisamehewe, Mheshimiwa Hakimu. Nina ndoto kubwa sana na nimepitia mambo mengi magumu sana kwenye maisha yangu kiasi kwamba hata sijui raha ipoje. Natamani hata na mimi siku moja nipate furaha.
Mheshimiwa, na mimi pia naungana na Diana. Nilikuwa naomba nisamehewe katika hii kesi mheshimiwa. Kama unavyoona mazingira yote, mimi nilikuwa ni muhanga tu. Sikuwa najua kinachoendelea.